Kwa majina naitwa Ray Kiliho, ni mratibu wa shughuli Vijana Think Tank. Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kuitikia wito tuweze kuzungumza na kujuzana machache juu ya tukio letu la kesho. Kesho tutaadhimisha maadhimisho ya kimataifa ya siku ya wanawake na wasichana katika sayansi. Kila mwaka inaadhimishwa tarehe 11 mwezi wa pili. Na kwa namna ya kipekee kabisa kitaifa tunaadhimisha kesho, na kauli mbiu itakuwa na ni nafasi ya wanawake katika sayansi Tanzania kuelekea uchumi wa viwanda. Kwa ufupi tu ni kwamba kwa miaka mingi wasichana na wanawake wamekuwa hawapati msukumo ama mwamko mkubwa wa kusoma masomo ya sayansi kwa sababu mbalimbali, zingine zikiwa kwamba wakiaminishwa labda masomo yale ni magumu, ni kwa ajili ya wanaume tu, lakini mara nyingi sana kumekuwa kuna changamoto nyingine za kijamii ambazo haziwaungi mkono na kuwashawishi na kuwahamasisha kuweza kupenda masomo ya sayansi. Kwa hivyo kwa kushirikiana na wadau na serikali, tunawashukuru sana serikali kwa kuwa pamoja kwenye maandalizi ya shughuli hii. Tunawashukuru wadau Stanbic Bank kwa kuweza kufanikisha pamoja shughuli hii. Tunawashukuru Barrick Twiga Minerals Corporation, tunawashukuru HDIF Tanzania kwa namna pia ya kipekee tunawashukuru TANESCO na Coca-Cola. Kwa namna ya kipekee nizungumzie kwamba kesho tutakuwa na matukio makuu mawili ambapo mgeni rasmi ni Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakuwepo pale, tutaweza kuangalia na kuona maonyesho ya sayansi, teknolojia, hisabati mbalimbali kutoka kwa wasichana na wanawake Tanzania. Atapita, ataona watu wanafanya nini, wasichana wanavyoendelea kufanya mambo mbalimbali, lakini pia kutakuwa kuna mjadala na mazungumzo juu ya nafasi ya wanawake katika sayansi kuelekea uchumi wa viwanda, ambapo tutazungumza pia na baadhi ya wanawake kwenye sayansi Tanzania ambao wamefanikiwa kwa kweli kufika hatua ya mbali sana kwenye masomo yao na kwenye kazi zao kwenye upande wa sayansi. Na kwa kumalizia tu ni shukuru timu nzima, ni shukuru wadau wetu tulivyofanikiwa kushirikiana. Nishukuru sana pia mwamko wa serikali kwenye kusapoti masomo ya sayansi na hasa teknolojia, lakini hasa tunavyoungana pamoja kufanikisha adhma ya Tanzania ya viwanda. Na kwa namna ya kipekee niweze kumkaribisha mdau wetu wa karibu aseme walau hata neno la kusalimu.
Asanteni ndugu waandishi. Mimi naitwa Omari Mtiga, ni mkuu wa kitengo cha wateja binafsi hapa benki ya Stanbic. Tunashukuru sana na ninachoweza kusema ni kwamba tuko pamoja katika kufanikisha hili. Sasa katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi, sisi kama Stanbic Bank tumeweza kusapoti matukio haya kwa kutoa mchango wa shilingi milioni 10 za Kitanzania ikiwa ni sehemu ya kufanikisha shughuli hii. Asanteni sana.